Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mwana mpotevu alitafakari kwamba kuna uwezekano wa kurudi kwa baba yake na kuishi maisha mazuri kuliko yale aliyokuwa anaishi pamoja na nguruwe. Akajiuliza, why do I spend time here? Kwa nini mimi niendelee kuishi maisha ya kuteseka nikiwa ninaishi na nguruwe hapa, wakati kuna wenzangu, ndugu zangu wanaishi kwenye familia, jioni wanakutana, wanaelezana habari za kutwa mzima. Kwa nini mimi nateseka hapa wakati nina uwezo wa kurudi nyumbani na kuishi na ndugu zangu? Kumbe kuna uwezekano wa kutoka kwenye maisha haya ya nguruwe na kwenda kuishi kwenye maisha mazuri. Mafanikio yako, moyo wako utainuka siku utakapoamua kufanya maamuzi ya ndani ya moyo. Kama hujafanya maamuzi ya ndani ya moyo, hakuna badiliko lolote litakalotokea katika maisha yako. Kama unataka uachane na umaskini, usiuongee umaskini kwa nje au kuusoma kwenye magazeti na vitabu. Lazima iwe ni azima ambayo umeamua mwenyewe. Mwana mpotevu alisema, nataka kubadilisha makao. Nataka nitoke kwenye maisha ya nyumba ya nguruwe, nataka niende kwenye maisha mengine ya nyumba ya wazazi wangu. Lakini kumbuka pale juu maandiko yanasema mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake. Mabadiliko hayawezi kutokea kabla haujazingatia moyoni mwako. Yule dada ambaye alikuwa anataka kumuua mume wake, kwanza alidhamiria kweli anataka kumuua, lakini aliposaidiwa kumtoa kwenye yale maumivu ya moyo wake kuinama na kukata tamaa, ilikuwa ni maamuzi tu. Kwa sababu hivi vitu vyote sio kwamba havijui, sio kwamba hajui kwamba anatakiwa kumheshimu mume wake, anatakiwa sio afanye nini kwa mume wake, anajua vyote, lakini alikuwa hajazingatia, hajaamua, hajafanya maamuzi. Lakini ulipokuja mkakati wa siku 30, na kwa sababu alikuwa na shauku kwamba katika hizi siku 30 nalimaliza hili jamaa, kumbe katika kufanya yale yakasababisha kubadilisha tabia za mume wake. Kumbe mume wake alikuwa anatamani kuishi maisha ya aina hiyo siku zote, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na mke wake vilivyokuwa vinamfanya azidi kukaa mbali na yeye, ku keep distance. Na mara alipoanza kuvitendea kazi yeye pasipo kumwambia, kumbuka hapa hajamwambia mume wake chochote. Hajamwambia nilikuwa kwa mama, hajaniambia mama aliniambia nikufanyie hiki, hajaniambia. Kwa hiyo kwa mume yeye ilikuwa ni surprise kwamba jamani, mbona mke wangu kabadilika? Yaani mke wangu ananichemshia maji. Yaani mke wangu ananinyoshea nguo leo. Leo mke wangu ananisalimia hivi, mke wangu leo ana smile, mke wangu leo anifokei, mke wangu leo hatoi malalamiko, mke wangu leo ananishukuru kwa vitu nilivyoleta. Mbona mimi sijawahi kumsikia mke wangu ananishukuru kwa vitu nilivyoleta? Mke wangu leo ananiomba msamaha. Wow! Akaona mabadiliko. Yale mabadiliko ya mke yakasababisha mabadiliko ya mume. Kwa hiyo mume naye alipoanza kubadilika, mke naye akaanza kushangaa. Hey, huyu mbona kabadilika? Mbona sio yule tena? Huyu si ndio nilikuwa nataka kumuua? Mbona tena amebadilika? Mwana mpotevu aliamua kufanya maamuzi ya kutoka kwenye nyumba ya nguruwe kwenda kwenye nyumba ya baba yake. Na wewe ukiamua kufanya maamuzi ya kuuponya moyo wako, unaweza. Uponyaji wa kwanza wa majeraha ya moyo hautoki external, hautoki outside, unatoka inside. Uponyaji wa kwanza wa majeraha ya mtu unatoka kwa mtu mwenyewe kuamua kwamba anataka kupona. Kama mtu mwenyewe hajaamua, hata umfanyaje hawezi kupona. Kama mtu hajaamua, hata umfanyaje hawezi kufanikiwa. Mafanikio ya kwanza lazima mtu ayatamani. Atamani kubadilika, atamani kufanikiwa, atamani kutoka kwenye hiyo hali, ndipo hiyo hali itawezekana. Kama unataka kutoka kwenye maumivu yaliyojeruhi moyo wako, lazima utamani kwamba natamani hii hali initoke. Kuna wale ambao wanatamani waendelee kubaki hapo hapo, wameridhika na hiyo hali. Unamwambia kabisa, bwana nikuombee. Mimi siniombee.
Siku moja nilitoa mfano, nilienda kumtembelea mtu mahali fulani. Sasa mchungaji huyo akanipeleka kwa mshirika wake. Alikuwa anaumwa. Akasema tukamwombee. Tukaenda kumwombea huyo mshirika wa rafiki yangu. Mama amezidiwa, amelala kitandani. Hoi, tena wananiambia aongei, sijui hajaongea siku ngapi. Lakini anasikia. Nikauliza anasikia, akasema anasikia, kwa ukimsemesha anasikia ila hawezi kuongea. Kwa hiyo mimi cha kwanza kabla ya kumwombea nikaanza kusoma neno. Kusoma neno la Mungu, uweza wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda makuu katika maisha yake. Lakini nikamwambia kwa Mungu priority yake sio uzima wa huu mwili. Priority ya Mungu ni uzima wa roho yako. Mungu anataka roho yako kwanza kabla ya mwili wako. Kwa hiyo nikamhubiria, akawa amefungua macho kabisa, ananisikiliza na unaona kabisa neno linamuingia, anaelewa. Kwa hiyo nikamuuliza, mama, kwa hiyo uko tayari nikuongoze sala ya toba, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa mara ya kwanza hajainuka miezi kadhaa, hajaongea miezi kadhaa. Kwa mara ya kwanza yule mama alipata nguvu, akajiinua kidogo hivi, akajiegemeza. Watu wote waliokuwa pale, ndugu zake, haleluya haleluya, makofi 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 makofi. Lakini mimi moyoni mwangu nikawa naona mama ameinuka, mbona hawa wanashangilia? Lakini moyoni mwangu nasikia kama yani kama kuna kusita fulani. Nikamuuliza tena yule mama mara ya pili, akiwa sasa amejikalisha, amejivuta kidogo. Watu wasema jamani, oh asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nikamuuliza mama, uko tayari kumpa Yesu maisha yako kabla sijakuombea uponyaji, awe Bwana na Mwokozi wa maisha? Kwa mara ya kwanza hajaongea siku nyingi, akasema maneno machache tu, akasema haki ya Mungu, huyo Yesu simtaki. Alafu alivyokuwa amekaa vile, akajirudisha alivyokuwa amelala mwanzo, akajilaza tena, akabaki ananiangalia. Mtoto wake akaanza kulia kwa sababu alishaanza kushangilia kwamba oh, asante Yesu, asante Yesu, mama sasa uzima umeingia. Lakini nikasema huyo Yesu simtaki kwa kuapa. Sasa mimi nikabaki naangaliana na yule mwenyeji wangu. Sasa hapa tunafanyaje? Tunaomba. Mwenyeji ananiambia bwana tumuombee tu hivyo. Nikamwambia sasa tumuombee nini? Tumuombee tu hivyo hivyo, Mungu amfungue. Amfungue nini? Kashamkataa. Kasema hamtaki. Basi mchungaji akaniambia bwana, hao ni washirika wangu, naomba tu basi, asiomba tu rehema, omba rehema au omba tu chochote. Basi tena sisi wachungaji tena ndio tuko pale, ni yale maombi tu ya kusema tulizishane, tumalize tuondoke. Kaomba maombi tu rahisi rahisi, huku nikijua kabisa hii geresha tu, hii geresha. Kwa Yesu nayemjua mimi, yaani unamkataa kwa kuapa, alafu eti ndo anakuja anakuponya. Basi nikaomba pale, omba omba kidogo, amen. Basi kwa hiyo dada, kwa hiyo mchungaji atainuka, atapona. Nikamwambia hiyo sasa tuache kwanza, tusiongelee saa hizi. Yule mama kesho yake alikufa. Alikufa. Tukaenda tena msibani na mchungaji yule yule ambaye tena ndo alikuwa nimeongozana naye, maneno mazuri, jamani, ni jana tu tulikuwa hapa, huyu mama dakika za mwisho tumemwombea kabisa dakika za mwisho. Kwa hiyo kama vile neema ambayo mwizi aliipata msalabani, mama huyu naye amepata neema hiyo hiyo, hivi saizi yuko na baba kule. Jamani, tumshukuru Mungu. Akasema wapi mzee, hapo sasa unalinda tu ugali, hapo hamna huduma hapo. Huyo kabisa kaapa, mimi kaniapia kwa masikio yangu namsikia anasema huyo Yesu simtaki. Akarudi akajilaza. Wewe unasemaje huyu katubu? Katubu lini? Yesu mwenyewe kamkataa hadharani. Maamuzi. Maisha yako yatabadilika kutokana na maamuzi unayoyafanya. Ukiamua kubadilika ukaishi maisha ya furaha, utakuwa na furaha.
Ukiamua kubadilika ukaishi maisha ya ushindi, ukasema mimi nataka kuishi maisha ya ushindi, utaishi maisha ya ushindi. Maisha yanategemea wewe unaamua nini. Mungu anafanya kulingana na shauku ya moyo wako. Hata ukienda TANESCO kuomba umeme, hawakupi tu umeme wowote, watakupa umeme kulingana na mahitaji yako na maombi yako. Kwa hiyo unapotaka Mungu afanye kitu katika maisha, what is your passion? Shauku yako ni nini? Uko tayari kubadilika? Uko tayari kutoka kwenye hayo maumivu? Ndipo utaona neema ya Mungu. Naomba tusimame.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.